Wewe kijana njoo. Wewe katibu wangu atembee, njoo hapa. Haleluya. Njoo, njoo, njoo. Wewe njoo kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shika moja moja, funga macho. Anzia hii huku ya mama mchungaji. Hii ehe. Funga macho. Funga asione. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mmoja hapa njoo, fanya haraka mzee, njoo hapo funge mikono. Sijui Bwana kama amelazwa mahali, funga na mwili hivi. Wewe funga miguu. Haleluya. Usikilize mpendwa. Mtu huyu Lazaro amelazwa mahali, hawezi kuinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, nifuate. Nifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Inuka. Haleluya. Nisikilize. Alikuwa hawezi nyosha miguu mzee. Hawezi kuinuka hapa. Mzee inuka kabisa. Ukiinuka umesema kwa nyayo zako za miguu nakupa 10,000. Tutaomba hapo pote. Inuka mzee. Inuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee, aliyemuinua Lazaro kule kaburini, hakuna mtu aliingia akamuinua. Nisikilize. Sikiliza wewe. Kuna mambo mengine yamekufa, hayawezi kuinuka bila neno la Yesu Kristo. Ndoa yako inaenda mlama, haiwezi kuinuka bila neno la Yesu. Maisha yako yameenda vibaya, hayawezi kubadilika bila neno la Yesu. Neno la mchungaji, maneno yamesoma mara kadhaa, lakini bado umekuwa hivyo. Leo nina neno la Yesu, likikaa ndani yako utakuwa mtu mwingine usio wa kawaida. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Mungu akainuka akatuma malaika wake wakaingia kaburini. Inuka mzee. Haleluya. Wakamuinua. Sema amina. Cha kwanza malaika akamwambia ainuke. Sikilize, mtu aliyeokoka ana vitu hivi. Naomba watu wanne wafanye haraka, vijana watu wanne wanjoni hapa. Vijana, siiti wazee, vijana. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanne, bado mmoja ya tale. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa nini Lazaro alitoka nje? Njoo hapa mzee. Kaa hapa mbele. Mmoja kaa hapa mzee, kaa hapa. Mmoja kaa hapa nyuma, kaa hapa. Kaa huku. Mbona hangaika? Kaa hapa. Twende. Bwana asifiwe sana. Msoto, twende mbele. Amen. Wakamtoa taratibu, wanamleta nje Lazaro. Si unaelewa anachokisema? Mbona unabaki nyuma? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Msikilize, mauti imeingia ndani yake, haemi tena, lakini kwa msaada wa Mungu, Mungu akatuma malaika muinue Lazaro pale alipolala. Yesu anafanya kazi, akiingia kwenye familia lazima yainue yanayokufa. Shika, unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamtoa nje, Lazaro akawa anakuja. Twende mzee. Hatuoni pale Biblia inasema alikuwa dunda dunda namna hii. Njooni hapa mnyanyue huyu, msogeze pale mbele. Mnyanyue. Anyoke hivyo hivyo. Kwa sababu malaika waonekane, wakamtoa wapi? Sema amina. Wakamweka hapo nje taa. Alipofika nje akaacha majukumu kwa wanadamu, akasema mfungueni nini? Leso si sanda. Fungua macho. Sasa kabla ya fungua, mtu aliyefungwa yoyote hapa, nani mwenye 10,000 hapa? Mzee okota. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kuona matokeo kwa sababu yeye ni mfungwa. Sema huyu ni mfungwa. Usiseme umekuja kufanya nini hapa kama sitakusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema huyu ni mfungwa. Hawezi kuokota hii pesa maana amezuiliwa. Maisha yake yamekuwa ni magumu, afya yake ni feki, afya yake imeteswa, miungu imemtesa, na huku dini ya bibi yake yuko nayo. Lakini Yesu Kristo akamfungua nini? Haleluya. Anaona sasa, si ndio? Unaona ile fungu? Iokote. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayo dini unaona, lakini kuna mambo unayoyafanya hayafanani na ulivyo, kwa sababu wewe ni mfungwa.
Uchumi wako una akili ya kutosha, umesoma elimu yote na una elimu ya kutosha, lakini hauna uwezo kwa sababu ni mfungwa. Mafanikio hayatokei. Haleluya. Amen. Haya Bwana, fungua mkono, inasogeza mbele kidogo ya watu, kaokote na usidunde dunde. Haleluya. Hamjafunga vizuri nyinyi. Sasa hebu tangulia kule mbele. Tetea mali yako. Ikienda Masawe. Bwana Yesu huyo atakachosema ikambe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hawezi? Leo mwambie aende popote. Mzee nenda kule, mwanafunzi aliyeshika fimbo akupe fimbo. Yule kule pembe, mbili kule pale kule. Si unaona anaenda, nyosha mikono sasa mzee. Anaenda popote, rudi huku. Anaenda kushoto. Anaenda kulia. Kwa sababu ni yuko huru. Ili uwe huru unamtaka Yesu. Yesu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kukufungua kila kifungo ulicho nacho. Leo kumekuwa na mafuta, kumekuwa na maji, kumekuwa na chumvi, kumekuwa na ibada ya ukombozi. Kwa damu ya Yesu Kristo alitukomboa, kwa damu ya msalaba tumewekwa huru, kwa damu ya msalaba tumekuwa huru kwa jina lake. Tukimwambia chochote Bwana anafanya, maana amekuwa yeye sadaka ya ukombozi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikusemeshe neno la Bwana leo. Yuko Yesu mwenye kubadili mume wako. Yuko Yesu mwenye kubadili mke wako. Yuko Yesu mwenye kubadili tabia yako. Yuko Yesu